Sisi hapa tunawakilisha jumuiya ambayo sio ndogo. Tumesoma Mpwapwa Sekondari O level na kaka Steven, na alikuwa kiranja wetu. Sasa hapa tumekuja na zawadi yetu. Huyu bwana Steven kwa kweli ni chief.
Sisi Wanampwapwa tunamsimika uchifu
On the mic, MC Kato Kisha.
wa Mpwapwa Sekondari, lakini kwa kabila la Kibena. Kwa hiyo kuanzia leo akiitwa na huyu anaitwa Nzagila, kuanzia leo cheo chake, akiitwa na mtemi pale Kalenga asikatae.
Na uteuzi unakuja.
Azalaki awa pembeni na nga esika akei.
Katika mila zetu za Kihehe na Kibena, kwa sababu sisi ni kabila almost moja, katika utawala wa Mtwa
On the mic, MC Kato Kisha.
Adamu Sapi, ni kwamba hiki kilemba anatakiwa avishwe na mama wakati anatoka kwenda kwenye mikutano na shughuli mbalimbali. Na hiki kilemba mimi nimetoka Iringa, tena Njombe. Hiki kilemba kukivika ni nusu saa. Ili umvike akamilike chief ni nusu saa kumvika. Na kazi ya kilemba hiki huwa mama anamvika kwa nusu saa, ni mama wa nyumbani amvike nusu saa. Na hii ni lazima, kama mama Senyakuunga ufahamu, itabidi urudi kule. Unafahamu? Kumbe mama anafahamu.
On the mic, MC Kato
Nafahamu.
Kwa hiyo tunamwachia kwa sababu ni nusu saa, hatuna muda hapa.
Kisha.
Anasema atamvika. Jamani, ni shughuli sio ndogo. Huyu sasa ni Mzaagila. Wazaagila wanaitwaga Kalenga kwenye vikao. Unaona bwana, mimi exactly, yeah. Jama vigeregere. Na vazi hili hulipati Dar es Salaam wala popote, ni mpaka uje utuone kule Iringa sisi masabu chief. Jamani, mimi sio sabu chief sana, lakini vazi hili hulipati hapa Dar es Salaam popote, hatutafute. Hili nimetoka nalo huko kwetu kwa ajili ya kumwezi huyu ndugu yetu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Naomba mpe heshima yake. Asanteni sana na wapalio. Pe ihuma pusogwe kukaye aga kunywela igo.
Asante sana.
Nywela ge fihage abana wala kutegulila fihapa agito.
Asante sana.
Jamani, nimezungumza lugha moja ambayo wachache wanaweza kufahamu. Tumpeni aga kunywela. Haya, asanteni sana.
MC Kato Kisha baby.